Radio 5.
5 FM.
Ziada ni za kushato za kutosha.
Na hatuachi, maana wateja wetu wameifurahia sana huduma hiyo, basi hatuachi.
Kwa hiyo hamtoi hiyo.
Sisi tunaendelea tu mpaka mchoke.
Kitu kizuri sana. Yeah, of course, na hatuwezi kuchoka.
Yeah.
Karibu sana kwa Watanzania ambao wanakusikiliza, jina ni nani, unatoka Tigo kama nani?
Asante sana. Mimi naitwa George Rugata, ni mkurugenzi wa kampuni ya mawasiliano ya Tigo kwa kanda ya kaskazini.
Yeah. Sounds good.
Yeah.
Yeah, nini ambacho umetuletea Tigo leo hii hapa?
Leo kwa kweli sio kipya, watumiaji wa Tigo watakuwa tayari wameanza kukifeel, lakini nataka kuja kuwaeleza zaidi kinachoendelea katika upande wa ukuaji wa mtandao wetu.
Okay. Yeah. Sawa sawa.
Tunaita network expansion.
Yes.
Kama mlivyosikia kampuni ya Tigo tunasema imeongezeka, imeongezeka, imefika kila mahali. Sasa tukasema leo ngoja tuje tuwaelezee walau kwa kanda yetu ya kaskazini ina maana, what does it mean kwa kanda ya kaskazini.
Tuambie imeongezekaje? Sawa sawa.
Kwanza kabisa nipende niwaelezee watu kwamba tunapozungumzia kanda ya kaskazini kwa Tigo ina include mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Singida mpaka Dodoma.
Yeah.
Kwa kuna sehemu ya kati sisi kwetu ni kaskazini kiutendaji. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ambayo nitaizungumzia kwa leo.
Sawa sawa.
Yeah. Na kabla sijaanza kwanza, kama ulivyokuwa umesema kuhusu huduma na jinsi watu wanavyozidi kuenjoy, ningependa kwanza kuwashukuru sana wateja wa Tigo kwa kutufanya, kwa sababu wao ndio wametuweka hapa mjini.
Yeah. Na nyie pia tunawashukuru.
Na wao ndio wametufanya tumekuwa mtandao ambao unakuwa kwa kasi zaidi katika nchi ya Tanzania.
Sawa sawa.
Na kwa juu unatufanya tuendelee kuwa na mikakati ya kuboresha huduma zetu kila siku. Hii ni pamoja na uwezeshaji mkubwa unaofanya kuboresha upatikanaji wa huduma za mawasiliano, ikiwa ni pamoja na kujenga minara zaidi, lakini sio tu minara, pamoja na maduka ya huduma kwa wateja.
Okay. Sawa sawa.
Sababu tunapowafikia wateja zaidi, inamaanisha wateja lazima wapate huduma. Kwa leo ningezungumzia hizo habari kubwa mbili.
Yeah, ni kweli. Basi sawa, karibu.
Asante sana. Kwa kwanza niwakumbushe Watanzania kama walivyosikia kwenye taarifa za habari kwamba mwaka jana, mwaka 2016 kuingia mwaka huu, kampuni ya mawasiliano ya Tigo iliwekeza jumla ya dola milioni 75.
Dola milioni 75. Kwa hiyo unachukua milioni 75 unazidisha mara 2000 na
Ni hela 2000 kama na 200 na kitu hivi. Kwa Kitanzania inakuja kama trilioni 1.5.
a lot of money. Hela nyingi sana.
Yaani inaonyesha mtandao uko serious hapa Tanzania katika kuboresha mtandao.
Yeah, sure. Iko yani uko zaidi ya serious.
Sana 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 sana.
Yeah.
Sasa tukasema leo nije niwaambie wakazi wetu wa kanda hii ya kaskazini inamaanisha nini kwao.
Sawa.
Kwa sababu ni Tanzania nzima imepata fungu hilo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa upande wa kanda yetu ya kaskazini, hii inamaanisha kwamba Tigo iliongeza jumla ya minara 80. Yaani unaona mnara mmoja ule unaokava ile watu wote 80.
Tower 80, yes.
Unaona eh? Hizo ni za uwezo wa 3G peke yake.
Sawa.
Lakini pia kuna minara mingine 86 imepanuliwa, ni imeongezwa uwezo zaidi.
Sawa sawa.
Imewekwa equipment za kisasa zaidi.
Sawa sawa.
Ndio maana sasa hivi ukipiga simu za Tigo watu wanasema iko very clear.
Very clear. Yaani unapiga story kama unapiga na mtu hapa.
Ni kwa yaani kama mtu yuko hapa chumba cha pili. Hiyo ni kwa sababu ya tumeweka minara ya kisasa zaidi, yani mitambo ya kisasa zaidi.
Yeah, true that home. Sawa sawa.
Lakini pia kuna minara mingine 98 yenye uwezo wa 3G ipo mbioni kukamilishwa. Hela nyingi ile mzee.
Miaka 90 na minara 98.
Minara 98, hela nyingi ile mzee. Kwa hiyo kama unapoona pako vizuri, maana patakuwa vizuri zaidi.
Hela ndefu sana. Yeah, sure.
Na hii ni kwa kanda ya kaskazini peke yake. Tigo tuna kanda 4.
Yaani ina maana sikia hiyo minara ambayo umesema 80 ni ya na 86 alafu na 98 zote ni Arusha, nani, Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Singida, Dodoma.
Ehe, na 86 alafu na 98 inayokuja. Hiyo ni kanda ya kaskazini tu. Singida na Dodoma. Exactly. Tumeweka effort sana huku. Kama unavyojua makao makuu yanakuja kwetu huku Dodoma, si ndio?
Yeah, sure, sure.
Kwa hiyo tumeimprove sana pale, tumekuwa tuko ahead.
True that.
Umeona eh? Ili wananchi wanapofika pale na Tanzania inapofika makao makuu inatuta tayari tuko vizuri.
Mmetangulia. Tayari kila kitu kimekamilika. Kitu kizuri sana.
Kizuri zaidi cha kuambia watu ni kwamba kwa sababu huduma za 4G, mlisikia tumezindua huduma za 4G na tumeendelea kuzindua.
Yeah.
Mpaka sasa hivi tuna minara 39 kwenye kanda hii tu
Kanda hii ya kaskazini peke yake.
ya 4G tu.
Hatari.
Kwa achana na 2G, achana na 3G ambayo data yake ni nzuri, kuna 4G.
Hapa tunazungumzia 4G. Kitu ambacho tunakimbizana nacho tu huku, yani ni bando lako tu wewe tu.
Mimi mwenyewe unitoi kwenye 4G. Na kuna minara mingine 10 ambayo inakamilishwa kabla ya mwisho wa mwaka huu.
Yeah.
Inaongezwa kwenye 4G kwenye kanda hii tu.
Sounds good. Yeah.
Kwa hiyo wakazi wa kanda yetu ya kaskazini wataweza kupata huduma ya kasi ya ajabu. Kama unavyojua 4G ina kasi mara 5 zaidi ya 3G.
Na kama wiki 3 kama sio mwezi nilikuja nkawa na change line yangu nkaingia kwenye 4G.
Yes. Yes.
Sikukuta pale ofisini, lakini nilikuta jamaa fulani wakaniambia umetoka.
Yes.
Moja kati ya kitu ambacho nakienjoy sasa hivi kwenye simu yangu ni speed ya internet.
Yes. Ni balaa. Ni balaa.
Asikwambie mtu kitu. Kama ni mtu ambaye uko kwenye media unajua kile ambacho unakizungumza.
Yes.
Kwa mtu ambaye anasikiliza, hamna kitu ambacho una enjoy kama unataka kuingia YouTube alafu una play video yako haikuwa mikwami.
Yani yes, exactly.
Hamna kitu ambacho una enjoy kama unaingia Instagram, picha, video zinafunguka kwa raha, yani kwa fast.
Yeah. Yeah.
Na hicho ndio kitu ambacho na enjoy kwenye simu yangu sasa hivi.
Yani Hamisi, nakwambia mimi ni mtumiaji mzuri wa data.
Wa data, eh?
Nimeingia kwenye 4G tangu wakati naingia.
Yeah.
Yaani sasa hivi 3G yenyewe naona ni cha mtoto.
Yeah, acha cha mtoto.
Yaani ukitumia 4G, 3G hauitaki.
Unaona kama hauitaki.
Yaani huo ndio hali yenyewe, sawa eh?
True that. Ndio hali yenyewe sawa sawa.
Na mbali na hayo pia Tigo ipo mbioni kukamilisha ujenzi wa minara 44 wa kiwango cha 2G.
Mingine tena 44.
44.
Kwa hiyo mtu mwenye kifaa cha aina yoyote ile apate internet.
Walau apate mawasiliano aidha ya kawaida ya kupiga simu, kutuma message, kutegemea na sehemu ambayo yupo, au apate data kwenye 3G ambayo imeboreshwa vizuri zaidi, au kama ana kasi ya ajabu basi aingie kabisa kwenye 4G.
Yeah. Safi sana. Yeah. Yeah. Ya ajabu aweze aendelee kuenjoy na mwendo.
Kazi ni kwake.
Sawa sawa.
Kwa uwekezaji huu mkubwa wa kampuni ya Tigo unahakikisha kuwa wananchi wanaweza kutumia huduma zetu kwa ajili ya mambo mbalimbali, kwenye kazi, kwenye biashara, shughuli za kiuchumi.
Yeah.
Kama unavyojua, mawasiliano ni sehemu moja muhimu sana ya maendeleo.
Ni kweli.
Ukisema unataka kuendelea basi lazima kuwe kuna mawasiliano.
Ni kweli.
Kwa hiyo sisi ndio tunawawezesha wananchi wa Tanzania kuweza kuparticipate vizuri katika shughuli zote za maendeleo katika nchi hii.
Sounds good.
Na tunaendelea kusambaza huduma kwa kuongeza minara na kuboresha upatikanaji wa huduma zingine kama maduka ya huduma ya wateja. Hii ndio niligusia kidogo pale mwanzoni.
Yeah, kweli.
Tuna maduka kadhaa mengi, yani kuanzia mwaka jana na mwaka huu ambao yameongezwa kwenye kanda yetu. Singida pale mjini hakuna duka, sasa hivi kuna duka lina operate.
Sounds good.
Umeona eh? Same alikuwa hawana duka, sasa hivi kuna duka lao wenyewe.
Hapo mbele hapo kwetu.
La kwao wenyewe.
Wenyewe wanafanya wanavyotaka.
Umeona? Kila kitu, simu, nini, everything. Tigo Pesa iko pale.
Viko pale.
Unataka kuswap line, unataka kupata taarifa zote kuhusu akaunti yako, unaingia kwenye duka.
Chap.
Lakini kuna mambo yako jikoni. Kondoa.
Kondoa hapa mbele tu hapa 88.6.
Yaani duka liko safi, nimetoka kuliona kama wiki moja hivi imepita. Liko tayari kabisa, nasubiri kufunguliwa tu.
Na ni maduka ya maana kwa sababu inakuwa na kila aina ya huduma pia kutoka kwenu Tigo.
Yaani sisi tukisema duka ni duka la, yaani sisi quality yetu na standard ni ile ile.
Yeah. Yes, sounds good.
Kwa hiyo wateja wa Kondoa anytime tutaweka pale mambo.
Kitu kizuri.
Si hapa Arusha, makao makuu ya Radio 5, si ndio?
Yeah, sure.
Si mnaona kuna mall mpya pale inaitwa A Mall.
Hii hapa kati hapa.
Hiyo new mall inaitwa A Mall.
Yeah, A Mall.
Tumedaka kitu kimoja cha hatari sana, bonge la chumba.
Wacha.
Yaani sasa hivi mafundi wapo pale wanakamilisha mambo.
Mnaongeza tena lingine.
Kwa hiyo Arusha kutakuwa na maduka matatu.
Matatu.
Yaani kwa sababu ya heshima kwa wateja ya maana.
Makubwa ya maana.
Kwa hiyo pale ulipo unatembea hatua chache tu unafika kwenye duka.
Unafika kwenye duka.
Lile nalo mambo yanaenda vizuri pale, nafikiri muda si mrefu tutakuja kulifungua.
Sounds good.
Ila cha zaidi sasa, mlisikia kwenye taarifa za habari nadhani na nyinyi mlirusha Dodoma pale.
Yeah. Yes.
Tulikuwa tuna duka letu, lakini kwa sababu mheshimiwa alisema hapa ni makao makuu, tukasema subiri kwanza.
Makao makuu ya nchi.
Tukalifunga kwanza kama mwezi hivi na kitu.
Mkalifanya la kimakao makuu.
Tuliondoka na kitu cha ajabu sana ukienda pale sasa hivi.
Wacha.
Tumeshalifungua hiyo wiki moja, tumeshalifungua tayari.
Sounds good.
Kwa hiyo tuna duka la kisasa, lina VIP section, counter zimeongezwa. Yaani kwa hiyo wateja pale sasa hivi, yani sasa hivi hakuna mambo ya kusubiri.
Ukifika usubiri, hamna foleni. Yeah.
Kwa hiyo kuna wateja, kuna counter kama 6, alafu kuna counter zingine 2 za VIP. Na VIP kwa sababu sio wengi, wakiwa hawapo, wateja wa kawaida pia tunawahudumia kule.
Sounds good.
Umeona eh? Kwa hiyo kuna counter kama 8, yani tumekenda kimakao makuu, makao makuu.
Yeah. Kimakao makuu. Kwamba kama mheshimiwa Magufuli akija pale akasema bwana line yangu nataka sijui nifanye nini, ana sehemu yake.
Exactly. Na wateja wetu wa Dodoma najua wanatusikiliza, duka liko pale pale kwenye roundabout ya CDA pale.
Yeah. Sounds good.
Umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo tuko vizuri na ndani ya UDOM tumeona kuna wateja wengi wako chuo.
Chuo pale.
Chuo ni kikubwa kile, kina wanafunzi pekee zaidi ya 20,000.
Yeah, kweli kina wanafunzi wengi sana. Yeah, kweli.
Ukiacha na wale walimu na wafanyakazi wengine.
Yeah.
Tumewashawafungulia duka wenyewe mle ndani.
Kuna college mbili pale, hamna kutoka.
Hamna kutoka toka tena kwanza
Kuna College of Education na College of Humanity. Moja tayari tunafanya kazi, nyingine na yenyewe tunaitengeneza. Kwa hiyo kule ndani ya UDOM tutakuwa tuna maduka mawili makubwa ya kisasa kwa ajili ya community ya UDOM peke yake.
ya Tigo
Kwa hiyo tunawahudumia wenyewe huko peke yao.
Sijui mfanyeje kingine sasa cha ziada.
Tumetisha.
Mmetisha.
Tumetisha mbaya.
Yaani mmetisha kwa kifupi.
Exactly.
Hongereni sana bwana Tigo Tanzania.
Aisee, nashukuru sana. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa kubwa ambayo nitaka kuwaletea wateja kuhusu uboreshaji wa huduma zetu.
Sounds good.
Mtu kama hatumii Tigo aingie tu ajaribu.
Ajaribu tu.
Mlio kwanza mimi napendaga tu mlio yani.
Mlio unavolia.
Unavolia. Yani ukisikia unasema huyu jamaa akipokea leo nitaongea naye leo.
Kama mbele.
Unasikia raha.
Unasikia raha. Yani ina power sasa hivi.
Kuliko mtandao yoyote. Ina power sana.
Ukiongea mtu unamsikia kama yuko chumba cha pili.
Kama yuko hapo, exactly, yeah.
Yeah, sure. True that.
Quality imeimprove sana. sana, sana.
Umesikia hata interview zangu ambazo nafanya.
Yes.
Natumia Tigo.
Nashukuru
Kwa hiyo sina tatizo. Sina tatizo. Line yangu iko hapa nini fresh. All the time na enjoy na 4G hapa nini mambo yanaenda vizuri tu kabisa.
Yes, nakuona mzee. Enjoy.
So niwashukuru sana Tigo pia kwa kuweka heshima kwenye Funiko Base, show la kibabe.
Nashukuru sana. Na mimi niwashukuru sana Radio 5, najua mnafanya kazi nzuri sana, ndio maana tunawapenda. Sababu najua tukija kutoa taarifa zetu hapa, basi watu wengi zaidi wanaweza kupata taarifa zetu.
Yeah, sounds good. Tunakupenda zaidi. Wanazipata moja kwa moja.
Kwa nanyi endeleeni kufanya kazi nzuri.
Eh bwana bro, mimi niseme asante sana kwa Watanzania ambao wanakusikiliza. Kama kuna kingine cha ziada basi nikupe nafasi.
Radio 5.